Kwa mwaka wa fedha 2024/25 Bunge lako tukufu limepitisha kiasi cha shilingi bilioni 787 kwa ajili ya kukopesha wanafunzi 250,000 ikijumuisha wanafunzi wapya wa shahada ya kwanza wapatao 80,000. Aidha, maandalizi ya awali yameanza ikiwa ni pamoja na kusambaza mwongozo wa upangaji na utoaji mikopo, kufungua dirisha la uombaji mikopo kwa mwaka wa fedha 2024/25 kwa muda wa siku 90 kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 31 Agosti 2024. Lakini pia tunaendelea na kutoa elimu kwa waombaji mkopo na wadau wengine vile vile. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa urejeshaji mikopo, Bodi ya Mikopo imeendelea kukusanya mikopo iliyoiva kutoka kwa wanufaika wa mikopo hiyo. Kwa mwaka wa fedha 2023/24 serikali ilipanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 230, ambapo hadi kufikia mwezi Mei 2024 jumla shilingi bilioni 161 zilikusanywa sawa na asilimia 70 ya lengo. Ili kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa mikopo hiyo, serikali imeweka mikakati kadhaa ikiwemo kuwakumbusha waajiri kuwasilisha majina ya wanufaika ndani ya siku 28 baada ya kuwaajiri, lakini pia kushirikiana na kuunganisha mifumo na wadau wa kimkakati kama vile NIDA, TRA, taasisi binafsi za ndani na nje ya nchi, kufanya kampeni za kuwafichua wanufaika, kutoa elimu kupitia mitandao ya kijamii na kufanya kaguzi kila mwezi kwa waajiri wa sekta za umma na sekta binafsi. Utaratibu wa mikopo inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, ikumbuke kwenye mwezi Aprili 2023 serikali ilisitisha utoaji wa mikopo wa asilimia 10 kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hadi kufikia mwisho wa mwaka huu wa fedha 2023/24 serikali imekamilisha maandalizi ya uratibu na upelekaji wa fedha za mikopo ya asilimia 10 katika mamlaka ya serikali za mitaa kwenda kwenye mfuko wa mikopo ya vikundi na kusimamia urejeshwaji kwa mikopo iliyotolewa kwa miaka ya nyuma. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2024/25 serikali imepanga kutoa mikopo takriban shilingi bilioni 228, ambapo shilingi bilioni 63.7 ni fedha za marejesho zitakazokuwa zikiendelea kukusanywa kutokana na mikopo iliyotolewa kabla ya kusimamishwa mwezi Aprili 2023. Shilingi bilioni 63.2 ni fedha zilizokuwa zinatengwa kwa ajili ya mikopo na shilingi bilioni 101.1 ni fedha ambazo zimetengwa kutokana na makisio ya makusanyo ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, serikali imepanga utaratibu wa kutumia benki kwa halmashauri 10 za majaribio ambazo ni majiji ya Dar es Salaam na Dodoma, manispaa za Kigoma Ujiji na Songea, miji ya Newala na Mbulu, wilaya za Siha, Nkasi, Itilima na Bumbuli. Aidha, halmashauri 174 zilizobaki zitatumia utaratibu ulioboreshwa ikiwemo uanzishwaji wa kitengo cha usimamizi wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika ofisi za Rais TAMISEMI na uanzishwaji wa kamati za usimamizi wa mikopo hiyo katika ngazi za ofisi za wakuu wa wilaya, halmashauri na kata.